Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Pale mtu anapoungua, mwili unaathirika karibu, tunaweza kusema ogani zote za mwili zinakuwa zinaathirika, kuanzia hali ya upumuaji, figo zinaathirika, na vile vile mwili wako unakuwa sasa, kwa sababu ni asilimia kubwa inakuwa imeungua, mwili wako unakuwa unapoongea asilimia 50, unapoongea asilimia 60, maana yake asilimia 60 ya mwili wako iko wazi na ina kidonda. Na kama unapata kidonda kikubwa cha namna hiyo, asilimia 90, saa nyingine asilimia 100, kutokana na jinsi ulivyoungua, maana yake sasa mwili wako unakuwa uko wazi, kunakuwa hakuna kinga, kwa sababu ngozi ndiyo kinga ya kwanza ambayo inakutenganisha wadudu ambao wako nje kwenye hewa, kwenye ardhi, kwenye kila sehemu ambazo tuna kwenye mazingira yote yote. Ndio kinga ya kwanza ambayo inasaidia mwili wako usipate madhara kutokana na vijidudu ambavyo viko nje. Kwa hiyo unapokuwa wazi, maana yake tayari mwili wako uko unaweza ukaathirika muda wowote. Na ukumbuke hao wagonjwa wameungua kwenye hali ambayo wako barabarani, kwenye mazingira ambayo tunajua barabara zilivyo na nje ambako sio sehemu ambayo iko tunaweza kusema kama mazingira ya hospitali. Kwa hiyo pale tayari unaweza ukaanza kuathirika pale pale immediately unavyoungua. Na kama nilivyosema awali kwamba sio tu ngozi na unavyoungua tu ngozi imepotea na unakuwa kinga inakuwa ile kinga yako ya kwanza, defense, first defense ambayo haipo tena. Vile vile ngozi inapokuwa wazi maana yake, na vile vile hii inasaidia kufanya kilicho ndani kisiende nje. Sasa kiko wazi maana yake mwili wetu umeumbwa asilimia almost nafikiri 75, karibu asilimia 75 ni maji. Kwa hiyo maji yanatoka nje ya mwili, unapoteza maji mengi, na yale maji yana chembe chembe nyingi za chumvi, za protini na maji yenyewe ambayo yanasaidia, ambayo yako kwenye damu ndani. Kwa hiyo unapoteza vitu vingi, na hapo hapo unaanza kuona kwamba kitu cha kwanza kuanza kuathirika ni figo zinaathirika. Inafuata mfumo mwingine wa hewa, kwa sababu damu yote inakuwa imepungua, ule mzunguko wako wa damu unakuwa umepungua. Kwa hiyo mwili unajaribu kutunza kilichobaki ndani ya mwili ambacho kingine kinaendelea kupotea, inajaribu kupunguza kazi ambazo zingeenda kufanya kazi kwenye kichwa, kwenye mapafu, kwenye ini, kwenye mafigo. Inapeleka damu kwenye sehemu ambazo ni muhimu. Kwa hiyo unaanza kuona hata mzunguko wa damu nao unapungua. Kwa hiyo mtu anaanza kupata, tunaweza kusema kwa jina la kitaalamu, kwanza kabisa anapata shock.